Kwamba kwa hali yoyote ile, kwa shida zozote zile, utumiaji wa madawa si suluhisho kabisa kabisa, si suluhisho. Na nadhani mashuhuda wetu waliokuja hapa watawaambia hilo, kama walikula kwa raha zao au walikula kwa shida, kwamba na mastress ndo amekula hayo madawa, lakini haikuwa suluhisho. Pengine ukiwa una shida za aina hiyo, ukinywa pombe lile tatizo unaliakhirisha kwa wakati ule, lakini ukiamka pombe zikitoka tatizo liko pale pale. Uongo kweli? Sasa unapokula dawa za kulevya, wala lile tatizo huakhirishi, unaongeza matatizo. Baada ya yale mastress uliokuwa nayo yanaongezeka, yanaongezeka, yanaongezeka. Unatoka kwenye hatua ya kuwa mtu unaingia hatua ambayo unakuwa nusu mtu hivi. Kwa sababu hali tuliyoiona hapa, kijana mwendo kabadilika, amekuwa mlemavu, kainama kabisa, anajikuna kuna kama akili hamna kidogo, na nadhani akili pia zinakuwa nusu kidogo. Sasa ile sio hali ya kiutu, na sijui ni hali ya aina gani. Sasa nilikuwa nawaambia kule nje, nilikuwa naangalia ma celebrity au mastaa au waigizaji au wachezaji mahodari ambao wameingia kwenye haya mambo na sasa hawapo, aidha wameharibikiwa au wamekufa. Nilikuwa naangalia nikamuona mwanadada Whitney Houston ambaye akiimba kama upo mwili unakusisimka hivi, na nyimbo zake kwa wale wanaoangalia Britain Got Talents au American Got Talents, mnaona vijana wanavyozirudia na bado zinavutia na zinaimba. Sasa fikirie mwanadada yule angefika wapi kama angekuwa yuko mpaka leo. Kuna mwanadada anaitwa Amy Winehouse, na yeye pia alikuwa ni celebrity mzuri sana, lakini hayupo, amekwenda. Kuna wengi ambao wameshakufa au wameshafika mbele za haki. Akina Cory Monteith hawapo, akina Philip Seymour Hoffman hawapo, wengi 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 hawapo. Na pengine hawa ndio walikuwa modo wetu tunawaangalia, wakila au wakinusa au wakivuta. Lakini tunasahau kwamba pamoja na kwamba wao wamedhurika, lakini kile wanachokila kama nilivyosema mwanzo kina standard. Kule Marekani huivuti bangi kama haijapita kwenye Bureau of Standard ya kwao. Lazima itapitishwa kwenye Bureau of Standard, itatizamwa viwango vyake na nini, alafu ndio iruhusiwe kuuzwa. Hata kama wanaruhusu, inapitishwa kwanza, inaruhusiwa kuuza. Sasa mwanangu mimi, wewe Mtanzania, unalivuta dude lile organic, limetoka shamba fresh na nguvu zake, halijazimuliwa, halina kiwango. Abu nini umemuona kule sijui nani tupa kikavuta, na wewe umo unatoa na mamoshi makubwa, unajidhuru. Tuna tabia ya kuona wale kule ndio wanafanya vizuri na ndio romodo wetu na ndio kila kitu chetu, lakini kumbe wanatupoteza. Baki ulivyo, baki wewe kama wewe. Kuiga hakutufikishi pahali. Watanzania tuna maadili yetu, Watanzania tuna mila zetu, tuna desturi zetu, zote tunaacha, tunakwenda kuiga, lakini uigo ule hautupeleki vizuri. Sasa katika haya haya ya kuiga, igeni mazuri basi. Mazuri ni kama yepi? Mazuri ni kama yepi? Mazuri ni makundi ya wasanii wa nje, baada ya kuona jinsi walivyoathirika na mambo haya, mabangi, maunga, maulevi na mambo mengine, wamejikusanya wakaunda vikundi vyao, wakatengeneza kampeni mbalimbali mbalimbali. Kwa mfano, kuna mwanadada anaitwa Simone Biles. Huyu ni wale Wanaofanya gymnastics. Lakini ameunda kundi lake na ameunda kampeni yake inaitwa Ask, Listen and Learn. Uliza, sikiliza na jifunze. Sasa iga hiyo nani msanii wa Tanzania. Undeni kundi lenu. Igeni hivyo hivyo, mkiingia kwenye mtandao mtaona nini kafanya. Muigeni. Nendeni mashuleni, zungumzeni na wanafunzi. Nendeni kwenye makundi ya vijana, zungumzeni na vijana. Waulize, wasikilize, lakini wajifunze. Tuna walimu wazuri wale walokuja kutoa ushuhuda hapa. Yule mmoja nani mwanangu anaitwa, hebu asimame, yuko wapi? Yule wa kiume wa Kinondoni ametoka, huyo uko na mwenzie. Hawa wana lesson nzuri za kuambia vijana sasa hivi, pamoja na wengine waliokwenda alafu wakarudi. Wana mambo mazuri ya kuambia vijana sasa hivi. Hebu basi igeni hili. Lakini kuna huyu ni mchezaji mpira ule wa mikono, NBA legend. Kwa ufupi anaitwa Shaq. Jina lake ni Shaquille O'Neal. Yeye ana kampeni yake ya kuzungumza na watoto under 18. Amechagua kundi la chini ya miaka 18. Sababu kama mnavyojua Marekani na Ulaya, mtoto akifika miaka 18 anaachiwa, anakwenda na maisha yake. Lakini mambo ya uraibu wanaanza mapema sana. Kwa amechagua watoto chini ya miaka 18, na hawa ndio anasema nao. Ana foundation yake, anazunguka, anasema na hao. Sasa wasanii wa kwetu Tanzania mtasema sisi hatuna hela kufanya foundation, lakini midomo mnayo. Gari mara moja kwa mwezi mnaweza mkapata. Jikusanyeni, tafuteni magenge ya vijana, ongeeni nao. Waache hayo mambo au wasikaribie hayo mambo. Kuna bibie huyu anaitwa Ashley Wagner. Yeye ni mchezaji wale wanaovaa viatu vyenye magurudumu na kucheza kwenye theluji wale. Na yeye pia ana kampeni yake. Kampeni yake inasema yes to a healthy lifestyle and no to underage drinking. Kampeni yake vijana wanatakiwa waseme ndio kuishi na afya bora na hapana kunywa mapombe wakati wakiwa wadogo. Hawa wote wanasaidia kuinua vijana, kuwatengeneza vijana, kuwajenga vijana wa mataifa yao huko wanakotoka. Kuna mchezaji mpira mashuhuri mwanamke wa Marekani anaitwa Julie Foudy, na yeye pia yuko kwenye kampeni za aina hiyo dhidi ya madawa ya kulevya. Lakini pia Bella Thorne yeye ana kampeni inaitwa I Decide. I Decide yake naamua aidha kwenda njia hii au kwenda njia hii. Kwa hiyo yeye akishirikiana na viongozi wetu wa dini wanaendesha kampeni ya kumfanya kijana aamue anakwenda njia gani, kutoa elimu, kuwaelimisha, kuonesha mifano, waamue wanakwenda njia gani. Sasa haya ndugu zangu ndio mambo mazuri ya kuiga, sio yale mengine mnayoiga. Naomba muige mambo haya. Lakini nadhani pia wote hapa kwa njia moja au nyingine tumeguswa na tatizo la madawa ya kulevya. Kama si mtoto wako ni mdogo wako, mtoto wa mjomba wako, mtoto wa shangazi yako, mtoto wa mama mdogo. Lakini koo zetu nyingi zimeguswa na tatizo hili. Mimi nasema kwa ushahidi kwamba ndani ya kina Suluhu nao Mungu amenisaidia nimeweza kuwarudisha, lakini waliingia. Kwa hiyo hakuna ukoo ambao haujaguswa. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ndani ya taifa letu. Kwa hiyo niwaombe pia vyombo vya sheria nao kuhakikisha kuwa wote wanaopelekwa basi wafanye yapasayo ili iwe funzo kwa wengine. Lakini ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwapongeza mamlaka na vyombo vingine kwa kuanzisha vituo vya huduma za methadone. Na hizi nimeambiwa ni vituo 6 vya methadone.
Ambavyo vipo, lakini wanaotibiwa hapa wanakisiwa kuwa 6,300 kama hivi, lakini ni vijana wengi ambao wameathirika na wanahitaji huduma hii. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, pamoja na uchache wa bajeti, lakini vianzishwe vituo vingine na hasa kwenye maeneo ambayo kuna waathirika wengi. Hapa tulitajiwa Kinondoni ni eneo moja, lakini mbali na Kinondoni, Dar es Salaam tu hii kuna maeneo mengi ambayo kuna vijana wanahitaji hiyo huduma lakini hawezi kuifikia. Wakisogezewa kwa karibu wanaweza wakaitumia na vijana wetu wakawa ndio.
Hatumkamati mtu ambaye ameathirika na dawa, kwa sababu tunajua kwamba si nia yake kuathirika na zile dawa. Ameingizwa labda kwa sababu alikuwa amemeza dawa, na kwa sababu yale maumivu amepata shida, akaanza kutumia dawa wakati anabeba zile dawa, na baadaye akaathirika. Huyu mtu sisi, nashukuru nimeona madaktari walioko hapa wa Mwananyamala, wa Muhimbili na Temeke, na hao wengine walioko katika mikoa ya Mbeya na Mwanza na sasa Dodoma, kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Tunatambua hii kazi na tunathamini, tunaomba muendelee. Mwisho naomba kusema kwamba tuko pamoja. Mamlaka ni chombo chenu cha huduma. Tuko pale kwa ajili ya kuwahudumia, kwa ajili ya kuwasikiliza, kwa ajili ya kuwashauri na kufanya kazi pamoja. Naombeni, hii kazi hatuiwezi peke yetu. Tunahitaji msaada wenu. Njooni tuunganishe nguvu, tupambane na biashara hii ya dawa za kulevya.
Rai yangu kwa wasanii, naomba tuwe mabalozi wazuri, tuwe mabalozi wazuri wa kupambana na hii vita ya madawa ya kulevya. Tusiwe watu wa kuipotosha jamii, kwa sababu msanii ana wafuasi. Akifanya zuri watu wanaiga, lakini akifanya baya pia watu wanaiga. Ningeomba kutumia vipaji vyetu na vipawa vyetu tutumike